Msafara au convoy ya Raila Odinga umeweza kusitishwa baada ya maafisa wa polisi kuagiza magari yao kusakwa. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Hali ya mtafaruku imeweza kushuhudiwa katika barabara kuu ya hapa jijini Nairobi baada ya kiongozi yule wa upinzani Raila Odinga kusimamishwa na maafisa wa polisi. Hii ni licha ya kwamba Odinga hivi majuzi alikiri kwamba huwa anapokea intelligence report kutoka kwa maafisa wa polisi, jambo ambalo limemsaidia sana katika kuepa mitego ya maafisa hao. Wiki jana Odinga alipenya kuingia katika mtaa wa Kibra ambapo aliendeleza mkutano wake licha ya kwamba serikali ilikuwa imeahidi kwamba hatoweza kupenyeza. Dennis Itumbi baadaye alikiri kwamba wamelichunguza suala hilo na kubaini jinsi Odinga aliweza kupenya na kuamua kuchukua hatua dhidi yake. Leo hii wale maafisa wa polisi, jinsi unavyotazama, walimnasa Odinga na kuanza kukagua magari yake, na walipoulizwa walisema kwamba walikuwa wamepewa information, walikuwa wamepewa masharti hayo kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani na IG ambaye ni Japhet Koome. Baadaye Odinga aliweza kuruhusiwa kupita baada ya msako huo mkali, na maafisa wa polisi wakaanza kumrushia tear gas hapa jijini Nairobi. Odinga amekuwa akikashifiwa na wandani wa Rais William Samoei Ruto kwa kile wanachokitaja kwamba maandamano ya Odinga yanaendelea kuharibu uchumi humo nchini na si kulilia haki za Wakenya bali tu ni uchungu alionao baada ya kupoteza uchaguzi wa mwaka 2022. Mtazamo wako ni upi?